Kuna vikao mjini kule tena.
Tangu tarehe 18.
Sasa jana tulikuwa na kikao
Kwani jana ndo kamanda wa TAKUKURU amekuhitaji? TAKUKURU si ulihitajika tangu wiki ngapi zilizopita?
kama wiki moja hivi.
Eh?
Wiki moja.
Kwa nini ulikimbia sasa?
Sikukimbia mkuu, kwa kwenye majukumu ya kazi.
Kwa nini hukumwambia upo kwenye majukumu ya kazi? Kama ni Dar es Salaam, kuna excuse. Kama ni Dodoma, nipo Dodoma na majukumu ya kazi, nitarudi siku fulani nitakuja.
Tuliongea kwenye simu nikamwambia kuna mtu ambaye nimemwachia ofisi pale.
Mbona hakumfuata? Kwa yeye kamanda ndio azunguke anawatafuta nyinyi. Huyu mkandarasi hukumwambia aje?
Nilimwambia aje, lakini nashangaa mpaka sasa hivi napigia simu hapokei. Sasa
Barabara hii tusije tukakuta imekwama hapa, watu maji yamejaa kwa sababu ya wewe na huyo mkandarasi wako. Hiyo habari hatutakubaliana nayo. Tulishindwa kupitisha mwenge hapa kwa sababu ya uzembe wenu mdogo tu. Ukawa na visingizio vingi. Kipindi chote cha ukame barabara hii haikutengenezwa. Leo mvua zinaanza ndio mnaanza kuweka vifusi hapa. Kwa hilo hatutakubaliana nao. Kwa nyinyi fanyeni kazi, tusije tukakuta gari imekwama au mwananchi ameshindwa kupita hapa. Na yeye yasema wananchi hawa, nyinyi wakati hawa wanaitukanisha serikali, nyinyi mpo huko mbali tu mnakula maisha, wala hamjui nini kimetokea huko. Kwa na hilo hatuwezi kukubaliana nao. Na huyu mkandarasi nasikia barabara zote anapewa yeye. Sasa najua wewe hutoi barabara, wewe hutoi tenda, inatolewa huko mkoani. Nani DAF, mwandikie rasmi barua kwamba huyu mkandarasi huyu kwanza hapa tusije tukamsikia.
Naam. Sawa. Sawa.
Barabara zote anatukanisha serikali na wananchi. Ukienda ile barabara inaitwaje ile, ukitoka Usagara kwenda Kagera, ile barabara hakuna kitu kilichofanyika. Baada ya kuhamisha mwenge kutoa hapa tupeleke kule ilishindikana, lakini mpaka sasa hivi pia hakuna kilichoendelea. Ukitoka pale Usagara, ile barabara kutoka Usagara kwenda Idetemia, nayo ni huyo huyo mkandarasi, hakuna kilichofanyika. Unatoka, kuna barabara inatoka Kijima unaenda sijui ni Mwamaguha kule mpaka boda ya Kwimba. Ile barabara amelipa hela zote, lakini kuna makaravati yote yanayotakiwa kuwekwa pale hata moja halijawekwa.
Sawa.
Misasi Mwasagera ni huyo huyo mkandarasi, yeye ndo anapewa barabara zote, lakini hakuna anachokifanya. Kwa muandikie sisi, unaweza ukamsumbua huyu manager, lakini kumbe naye ana bosses ambao wanamsumbua, hana cha kufanya.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa wewe mwandikie kwamba huyo mtu wao kama wanamhitaji wampe barabara, lakini sio hizi.
Nimelipokea. Sawa.
Wakandarasi wanatembea wanatafuta kazi, hawapewi kazi, anarundikiwa zote. 90% za barabara mkoa wa Mwanza anayo huyo mkandarasi. Yeye ana nini? Mbona hamalizi? Alafu ukimwambia anasema nipo busy na kazi nyingi. Hizo kazi anapewa na nani? Serikali hii. Kwa hiyo tumpe barabara zote akae nazo, alafu aseme yupo busy ana kazi nyingi. Yaani yeye ndio peke yake mkandarasi. Sasa unaweza ukamsumbua huyu manager, kumbe na yeye hana namna, lakini na wewe una uzembe wako mwingi. Unao vijana pale, aidha huonekani ofisini au una shida gani? Sasa hao vijana kama unashindwa, wanakushinda, waripoti kwenye mamlaka zako. Hapa hii barabara baada ya kuona kamanda wa TAKUKURU anafuatilia sana, wametoa shilingi milioni 15 kuziba watu wasifanye. Sasa unachoficha hapa ni nini? Kwamba hii barabara baada ya mwakani ibomoke. Sasa wewe najua si hukuwa wewe, vijana wako wamechukua hela kwa mkandarasi kuziba midomo watu wanaopita pita hapa kukagua hii barabara.
Kuja kubomoa hii ili
Kamanda wa TAKUKURU, mimi nakushukuru mno. Yaani uwapekue, usiogope mtu wala usihofie mtu. Wapekue popote, yani stage by stage. Pitia barabara zote hizo nilizokutajia. Yaani asikubabaishe mtu. Na wewe wakati wanakutafuta unasema unasafisha bastola yako, umenunua mafuta, unasafisha bastola, atakaye kusogelea, aidha ujiue wewe au upige mtu risasi. Nani? OCD. Hiyo bastola mumnyang'anye. Afuate taratibu upya za kumiliki silaha. Sio nidhamu ya mtu anayemiliki silaha anatishia watu. Mimi sina matatizo na wewe. Inawezekana kabisa na wewe upo katika tension. Kama hizi barabara hutoi wewe tenda, obviously inawezekana hata huyu contractor huna say naye. Lakini uwe mkweli. Tukija hapa sisi tutakubomoa wewe. Inawezekana hata hujui chochote. Hata hizo hela zinatolewa kwa nini? Wanachoficha hapa ni nini sasa? Fuatilia hata hizo hela walikuwa wanatoa kwa ajili ya nini? Wanampa nani? Milioni 15 imetolewa. Na huyo kijana anaweza Boni. Ni Boni au nani? Huyo wa TARURA.
Nani Hosea.
Hosea. Yani umhoji mpaka kijulikane kila kitu. Na huyu manager mhoji nyaraka zote alizokuwa anaficha akupatie. Asipokupatia wewe niambie.
Lazima tumalize hii mizozo midogo midogo. Tunakuja kuchafuka, serikali inachafuka kwa vitu vidogo tu. Mtu mmoja tu amekaa ofisini anachafua serikali. Tumeelewana bwana? Nasema inawezekana hujui, toa ushirikiano. Kamanda TAKUKURU anachohitaji mpe. Kama umekula wewe, basi wewe mfikishe mahakamani. Kama ni yeye anahusika, mfikishe. Lakini muhoji, hakuna nyaraka hata moja ibaki. Kila unachokihitaji mpaka ujiridhishe barabara zote tulizokuambia. Na wewe utoe recommendation katika mamlaka zako. Huyo mkandarasi kwa yeye tu apewe barabara zote, alafu anatusumbua. Sasa hii hao wananchi tunakuja kuambia nini? Hii mvua tunaambia tuna El Nino. Ikimwagika leo hapa watu watapita hapa. Eti watapita hapa leo. Leo ikimwagika mvua. Alafu tuseme mkandarasi tulimpa kazi nyingi. Ni sahihi? Ndio tuwajibu hawa wananchi. Hizo kazi anazipewa, anajipa yeye au tunampa sisi? Na ukiona anazingua, haeleweki, andikia mamlaka zako, wamtoe mpe mtu mwingine. Alafu bahati tota bad enough. Hela zote mmeshampa.
Bado pale pembeni kidogo.
Ukipita mitaro hiyo yote tumepita hiyo. Hela za mitaro yote mmempa. Sasa ukiuliza mmempa kwa utaratibu gani? Ni nani au mnampa mnagawana? Sasa kwa nini alipo? Nani anaidhinisha certificate? Sio analipa kwa kazi. Kwa kipande, mitaro kwa kipande fulani, mna raise certificate, mnaithibitisha, analipwa. Sasa why amelipwa mitaro yote na mtaro hamna uliojengwa? Hiyo mitaro iliyojengwa itapitisha maji gani?
Actually ile ndio kipimo ambacho kilikuwa kijengwe kipindi hiki. Ni ile tu basi hamna.
Twende tuhakiki hiyo mitaro.